Alofanya ule mlevi si amepiga mai naye mekunwa mai akapita barabarani hapa, watu wote shenzi, liangalie jitu gani levi kama yeye hakuna. Yeye alikunwa yeye, dhambi tukapata sisi. La haula wala quwwata. Wewe, mimi na wewe nafasi yetu ni moja tu, ima twende tufanye nini? Tumnasihi bwana, sisi haipendezi, mtu mzima wewe sasa kufanya mambo hayo haipendezi. Au ingia mahala uswali muombe, bas one of them. Lakini watu wakati tulipopelekwa madrasa alikuwa hataki kwenda, mwangalie sasa, amekuwa hunwa shizi kweli kweli, huoga kwenye pombe huyo. Huyo hatoki Casablanca. Yeye amekunywa pombe, dhambi umezipata. Subhanallah. Hakuna nafasi ya kutaja watu kwenye madhambi. Lakini hadithi ni sahihi, yasemaje? Fa in faniyat hasanatuhu, mema akiwa yule mtu madhambi yake yamekwisha, yule ulomtaja, yule uliokuwa ukimkejeli, yule uliokuwa ukimfedhehi, kabla inqidai ma alayhi, hayajamalizika bado, ukhidha min khatayahu, zile dhambi alofanya yeye, alivuta bangi, akazini, akafanya hili, akafanya lile, dhambi zote alifanya yeye, hutukuliwa ukapewa wewe. Wewe hukunwa tembo maskini. Hukuwahi kunwa tembo, hukuwahi kuvuta licha ya bangi, hata sigara ya ACM hukuvuta, lakini bangi zote alizozivuta umepewa wewe. Kwa nini? Kwa sababu ulikimkejeli. Subhanallah. Wewe hukuwahi kuiba hata siku moja, lakini ulikimkejeli mwizi, ambaye yule hakuna mwivi kama yeye. Basi mema yako yamekwisha, dhambi za kujepa yeye umezipata wewe. Subhanallah, hatari.